Ukipitia dalili hizi hapa ujue una upungufu wa nguvu za kike. Ndiyo, watu wengi sana wamezoea kusikia upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia kuna upungufu wa nguvu za kike. Wewe ni mwanamke ambaye unakosa hamu ya tendo la ndoa. Wakati wa kushiriki tendo la ndoa unapata maumivu makali sana. Ehe, na kuna mwingine anapata mpaka na matone ya damu. Ila pia ni mwanamke ambaye hauna uteute ule wa ovulation. Wewe haueleweki ni kipindi cha ovulation, ni kipindi ambacho uko vizuri tu kawaida reproductive. Ehe, lakini pia ni mwanamke ambaye ukibeba mimba inaharibika chini ya miezi 3 ama haujawahi kubeba ujauzito kabisa. Tambua kwamba wewe una changamoto ya upungufu wa nguvu za kike. Sasa ufanyeje? Ni wakati wako wa kuweza kunitafuta leo, kwani nimekuwa nikiwasaidia watu wengi sana kuweza kubeba mimba, kuweza kuweka homoni zao sawa, lakini pia kuwasaidia katika kushiriki tendo vizuri, yaani kupata ile hamu ya tendo la ndoa. Ni wakati wako wa kunitafuta leo ili tuweze kukusaidia.